E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Komenti za watu zimezidi kuwa nyingi kweli kweli. Hamisa anazidi kupata tu maubalozi licha ya watu kumsema sana, lakini maubalozi yanazidi kuongezeka, madili kama yote na nini, na tunafahamu ni balozi wa Tigo na sasa wanajiita Yas. Sasa Hamisa wanamuita Yasinta. Tigo anajiita CV Yas Tanzania. Sasa Hamisa wanamuita Mama Yasinta, Yasinta. Lakini watu wanalalamika, wanasema mtandao unasumbua kama nini. Au akasema pia kwamba ila Tigo da ndo amjite Yas. Huyu akaja akasema pia kwamba Yasinta. Huyu akasema kwamba dada yake mimi, dada Yasinta. Kwa sababu kwamba yani huyu dada bwana hata zeki. Wewe ni mrembo sana. Kwa sababu kwamba mtandao tangu saa 9 haupo. Naomba utupazie sauti. Mawakala hatufanyi kazi, wateja wanalalamika. Hamisa na Haji Manara. Kwa sababu kwamba bora wangekata usiku aisee. Kwa sababu kwamba anaharibu tu Aziz Ki huyo. Kwa sababu kwamba mtandao wenu unasumbua vibaya sana. Mnatutesa bwana. So watu hapa wanalalamika, wanamwambia Hamisa Mobetto bwana, Yas Yasinta, mtandao wa Tigo unasumbua. So wanawatagi hapa Haji Manara, Idris Rutani, wafikishe habari. Huyu akaja sasa kwamba sasa madamu mbona Yas ananisumbua hashiki mtandao. Huyu akaja akasema ila Tigo da ndo nini jamani. Huyu akasema pia kwamba mama designer wako hajalogwa. Mama designer wako hajarogwa. Huyu akaja akasema mtandao wenu unasumbua vibaya sana, mnatutesa tu. Huyu akaja akasema pia kwamba kama unamkubali Hamisa gonga like hapa. Huyu akasema kwamba jina baya kama la mdudu vile. Sijapenda yani. Kwa sababu kwamba una pendeza dada Mobeto. Huyu akasema kwamba dada wa taifa, kwa sababu kwamba you are very beautiful. Kwa sababu kwamba nakupenda sana mwanangu Hamisa, Mwenyezi Mungu akutunze daima. Kwa sababu kwamba tawile tawile dada, kwa sababu kwamba umefanya kazi nzuri kubwa huu mwaka dada wa taifa. Kwa sababu kwamba balozi kama balozi, pole kwa kusimama mwaya. Huyu akaja akasema huyu hapa anasema hongera sana kwa kazi nzuri. Yule jamaa hata nguvu hana, akipiga mpira anatetemeka. Wanamsifia Hamisa Mobetto bwana kwa kazi nzuri, eti Aziz Ki hata nguvu asivi hana, akipiga mpira anatetemeka. Kwa sababu kwamba dear customer, huyu akaja akasema pia kwamba kamaliza uroto wote miguuni. Kwa sababu kwamba tajiri na wewe tukupe kazi yule mpaka brichi tunataka aishe naye. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba yule yuko na Karen Simba. Kwa sababu kwamba mbona bado anahema, mwambieni Karen aongeze show za kibabe hadi uroto uishe. Kwa sababu kwamba kazi tuliyomtuma kaifanya vizuri zaidi. Kaifanya vizuri zaidi ya tulivyotarajia. Sanamu la Hamisa Mobetto liwekwe pale makumbusho. Huyu akaja akasema kwamba nimecheka kama mwehu jamani. Sasa kwamba spana ya Master Key. Kwa sababu kwamba pendeza sana Hamisa, you always look so beautiful. Kwa sababu kwamba hata hainogi bwana. Kwa sababu kwamba azikiwe wapi huyo. Kwa sababu kwamba kwa ulichomfanyia dada, Mungu akupe maisha marefu. Yakaja akasema endelea kumpelekea moto yule jamaa. Kwa sababu kwamba ngoja ni save mshono. Kwa sababu kwamba Tanzania sweetheart, bi mzuri mkali wa fashion. Umeposti saa ngapi wewe? Kwa hiyo umesubiri nimesinzia kidogo tu ndo ukaposti. Kwa sababu kwamba hii Yas katoa nani wazo, mbona mtego huu? Yakasa kwamba mdada ni mpendaye. Kwa sababu kwamba kwa hiyo dada yetu ile minguvu yote ya kupiga mashuti ya funguo uliamua kuifyonza yote, umetisha sana. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje, beautiful as always. Kwa hiyo akaja akasema Hamisa, usitoke nje ya malengo, wewe dili na Aziz Ki mpaka washuke daraja. Amerudia by the way comment. Kwa sababu kwamba jamani, sawa dada, si tunakupenda kweli. Kwa sababu kwamba Yas jamani ni msumbufu, kila muda meseji ka.
Anasema si alisema mambo hayajabadilika, mbona SMS ni nyingi? Yakaja akasema kwamba mimi siwezi Aziz Ki. Kwa sababu kwamba naomba umrudie ufunguo, alizindua duka, kwamba naomba umrudie ufunguo, alizindua duka lako pale Tandika Dayasinta. Yakaja akasema kwamba waambie hao Yas warudishe mtandao. Anasema tunakosa hela mawakala. Yakasema kwamba Hamisa mpaka wachawi wanaogopa kukusifia kipenzi, maana umeng'aa umenoga. Anasema kwamba huyu akaja akasema pia kwamba mzuri kweli kweli Hamisa, kwa sababu kwamba umemaliza. Huyu akasema kwamba Hamisa mbona unanisumbua sasa? Kwamba mbona inasumbua sasa hiyo Tigo. Huyu akaja akasema kwamba tuachie Aziz Ki wetu. Akasema kwamba mimi namuita Chimama. Akasema kwamba usimwache jamani, usimwache jamani. Usimwache jamaa mkomalia ise. Okay. Kwa sababu kwamba barozi wa kutumainiwa. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba barozi wa kutumainiwa. Huyu akaja akasema kwamba usimwache jamaa mkomalia ise. Nimerudia by the way comment. Kwa sababu kwamba dada mzuri sana huyo. Kwa sababu kwamba nakuelewa sana mama. Huyu akasema kwamba namba 1 kiboko, kama ni omo basi wewe ni takasa. Anasema kwamba tuelewane mabalozi ndo sisi. Huyu akaja akasema pia kwamba Hamisa wa Yas. Huyu akasema kwamba video call 10,000 malipo kabla. Anasema naona nimeomba sana, mmekosa ubinadamu. Anasema niokoeni basi hapo, nisogeze siku na mimi. Huyu akaja akasema kwamba akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba wamekata mtandao, hatuwezi kutoa pesa. Okay.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.